Kwa hizo miaka ambaye tumekuwa na yeye, alichukua hii jamii ikiwa namba 2, namba 3 kwa meza ya uongozi wa Kenya. Ĩndĩ nĩw'o kana tiw'o? And the national cake haingegawanywa kama Wakamba wako pale ndani. Lakini sisi, Your Excellency, as we speak, we are nowhere in the national cake. Sasa tumechoka, hatuwezi endelea kukaa watu wanapanga serikali vile watu wataendelea na sisi hatuko. Sisi tumeamua tutajipeleka. Sasa hawa, Your Excellency, hawa watu wanasema wamechoka na hiyo maneno ya squirrel kukula chakula na inasimama. Sasa wao wameamua wajipeleke straight kunegotiate uongozi wao. It is not that Kalonzo has never been given opportunity to serve this community. Tumemsimamisha na amepata nafasi mingi, lakini kutoka apate hizo nafasi, sisi hatujaiona kitu chochote amenegotiate for this community. When Kalonzo was given an opportunity for the handshake, yeye hakuomba kitu chochote kwa ajili ya Wakamba, na kama ipo asimame atuambie aliomba nini. Lakini Raila aliomba kwa ajili ya jamii yao. Sasa sisi hatuwezi endelea kumwamini tena na kura zetu. So sasa afadhali tutafute uongozi mwingi, na sisi tumeamua we are going to support the chairman, Honorable Muthama. Yeye atuonyeshe mahali hii community itaenda, kwa sababu pande ile ingine hakuna hope, kule hakuna mpango. Lakini kama unataka kujua past, mahali Kenya ilitoka, fuatana na Raila. Atakuambia nani 1963, 1962 alikuwa wapi. Lakini kama unataka kujua mahali unaenda wewe na watoto wako, fuata His Excellency William Samoei Ruto.